Jizoesheni kuyatembelea makaburi ya wapendwa wenu, kuwaombea dua na kuyafanyia usafi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ushirikina umekuwa mwingi sana sasa hivi ulimwenguni. Wachawi wanakithiri kila kukicha, wachawi wa usiku, wachawi wa mchana. Watu hawana hofu tena. Waganga wanaojivisha kivuli cha uganga, ikiwa si waganga bali ni wachawi, ni wengi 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 mno. Zamani maeneo ya makaburi yalichukuliwa kama maeneo tukufu ambayo ukikuta mtu mchana kaburini, basi mtu huyo ametembelea, amezuru kaburi la ndugu yake au jamaa yake au rafiki yake. Lakini sasa hivi si ajabu hata mnapoenda kuzika, watu wanakaa juu ya makaburi na kupiga stori za wasichana wao na kupiga stori za mahawara ndani ya eneo la makaburi. Hofu katika nyoyo zetu imetupotea. Sasa hivi usiku kuna baadhi ya watu wanatumia makaburi kama eneo lao la kujamiiana. Hofu katika nyoyo zetu zimepotea. Usiseme hao wachawi tena, hao wachawi ambao usiku wanaenda wanayafukua makaburi, wanachukua viungo vya baadhi ya wapenda wetu, wengine wanaoagizwa na waganga wao kwenda kufukia uchafu katika makaburi. Jizoesheni kuyatembelea makaburi ya wapendwa wenu, kuyafanyia usafi na kuyafanyia dua. Nasema haya kwa sababu siku si nyingi nilienda kuzuru kaburi la marehemu mzee wangu, Allah amrehemu, lipo nje kidogo ya mji. Wakati tushamaliza pale kufanya dua, tunafanya fanya usafi wa hapa na pale, pembeni kulikuwa na kikaburi cha mtoto mdogo ambacho inaonekana kikaburi kile ni cha muda mrefu, hakijafanyiwa usafi, hakijatembelewa, mazingira yake hakuwa mazuri. Nikasema imani tu ikanijia, mtoto mdogo huyu, acha basi nimfanyie usafi. Nikaanza kuondoa ondoa baadhi ya takataka, nikaanza kuondoa ondoa baadhi ya majani na kung'oa vitu ambavyo havipaswi kuwepo katika makaburi ili kutengeneza kaburi katika mazingira mazuri. Ajabu ya Rahmani, nikakutana na tunguli zilizovishwa shanga zimefukiwa usawa wa kichwa cha kaburi la yule mtoto. Nikakuta chupa ambayo ndani ni transparent, ndani yake kuna vitu vimefungwa fungwa na uzi mweusi. Kuna kama picha ya mtu na mtu yule, ile picha imetumbukizwa ndani ya chupa, halafu ikawekewa sijui ni dawa sijui ni nini, ikafungwa fungwa na uzi mweusi usawa wa kichwa cha kaburi la yule mtoto mdogo. Ilinihuzunisha sana tena sana. Nikawa sina jinsi, nikaendelea na usafi wangu, nikatoa ambavyo havikupaswa kuwepo katika lile eneo. Lakini hii inaonyesha ni namna gani ama kiasi gani wengi wetu hatutembelei makaburi ya wapendwa wetu. Ndugu yangu Muislamu, hata na wewe usiyekuwa Muislamu, tembelea kaburi la mpendwa wako. Hivi tunavyozungumza, pengine kuna watu wanafanya ushirikina katika kaburi la mwanao. Kuna watu wanafanya ushirikina katika kaburi la baba yako au la mama yako. Hivi tunavyozungumza, pengine kuna watu wanafukia vitu vya kishirikina katika kaburi la ndugu yako. Hivi tunavyozungumza, pengine kuna wachawi wanalifukua kaburi la ndugu yako na wanachukua viungo vya marehemu na marehemu ndugu yako. Kwa hiyo tujizoeshe ndugu yangu kutembelea makaburi ya wapendwa wetu, makaburi ya ndugu zetu na kuwafanyia dua. Wabillahi tawfiq.